Ni katika kijiji cha Mtamba kilichopo kata ya Rudi wilayani Mpwapwa. Msimu wa kilimo unaendelea hapa na wakulima wengi wana matumaini ya kutoingia gharama za mara kwa mara kwa ajili ya manunuzi ya vifungashio vya kuhifadhia mavuno yao.
Kuna mifuko ya kinganjaa kwa ajili ya uhifadhi wa muda mrefu, tunayo hiyo mifuko. Tunakuwa tushapewa elimu na tukawa tunainunua mifuko kwa msaada wa WFP pamoja na Farm Africa. Mtama una faida kwa sababu sehemu yoyote ya kama inatumika kwa biashara, ina maana lazima uwe una kipato cha fedha. Kuwa ulikuwa una mazingira ya kutaka kujenga kupitia mtama umekusaidia, umeweza kufyatua tofali, umechoma, umejenga nyumba kupitia, lakini bado mazingira tu ya chakula bora pale nyumbani.
Ni wazi sasa shughuli za kilimo zimekuwa rafiki kwa mkulima kutokana na teknolojia kuwasaidia wakulima wengi kuachana na mbinu za zamani kama vile upigaji wa mtama kwa kutumia fimbo, kwani zipo mashine kwa ajili ya kazi hiyo.
Nimeweza kununua mashine ya kupiga mtama. Upigaji wa sasa ni mzuri kwa sababu mtama unatoka mtama tu mzuri, kwa sababu zamani tulikuwa tunatengeneza kama nafasi, tunasiliba chini alafu unapiga kwa kutumia fimbo. Lakini kupitia mashine saizi, na ukishapiga kwa kutumia fimbo, mara nyingi mtama ulikuwa unapotea.
Kwa kweli kilimo kinanipa faida sana. Kimenipa faida kwenye mikopo na kufanya biashara mbalimbali nyumbani. Tupo tumefungua magrosari.
Bila shaka maafisa wa kilimo wana jukumu la kuhakikisha uzalishaji unakuwa wenye tija kutokana na matarajio chanya wa wakulima wengi katika msimu ujao wa mavuno.
Mkakati uliopo ni kuongeza idadi ya wakulima na idadi ya vikundi vizidi kuwa vingi, kwa sababu kupitia vikundi elimu inazidi kusambaa zaidi na pia wakulima wengi wanakuwa wanaweza kupata uelewa pamoja kupitia muunganiko wa vikundi.
Tunatoa elimu ya kuhusu kilimo, kilimo cha mtama, namna ya kulima, lakini pia tunatoa elimu kuhusu mambo ya lishe, lakini pia tunatoa elimu ya kuhusu namna ya kutunza mazingira kwa kutumia miti ambayo inaitwa miti malisho, na pia tunawaunganisha wakulima na masoko, pia na hizi huduma mbalimbali kama vile benki na wadau wengine wa kilimo. Katika msimu uliopita Mpwapwa ilizalisha tani 13,000.
Mpwapwa ni mojawapo ya wilaya ambazo zimenufaika na mradi wa zao la mtama unaofadhiliwa na taasisi ya kilimo ya Farm Africa kwa kushirikiana na shirika la chakula duniani WFP, ikiwa na vikundi 95 vilivyopo kwenye vijiji 50 ndani ya kata 23, vikiwa na jumla ya wakulima 5,079. Safari Pevu ya Daima News.